Tutafakari kwa kina, maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina, maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Tumewekewa mbele yetu moto na maji, tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumuombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu.
Tutafakari kwa kina, maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina, maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Njia pekee ya kushinda ya ulimwengu ni kuyakabidhi maisha yetu kwa Kristo. Tudumu katika sala na kuyapuuzia mambo ya ulimwengu, kwani yanapita.
Tutafakari kwa kina, maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina, maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Ya mbinguni yanapatikana kwa kutenda mema. Wenyewe hatuwezi bila msaada wake Yesu Kristo. Tujinyenyekeze, tumuombe Mungu atusimamie tusije anguka katika dhambi. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Hapo ilikuwa saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua lilipungua nuru yake, pazia la hekalu nalo likapasuka katikati, na Yesu akalia kwa sauti kubwa
akisema, Baba, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Alipokwisha kusema hayo, Bwana Yesu alikata roho, aliondokea. Yule akida alipoona, alimtukuza Mungu akisema, hakika mtu huyu kweli alikuwa Yote wewe umehukumiwa kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu wangu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu wangu nakuomba unikumbuke.
Unikumbuke Bwana uingiapo mbinguni. Unisamehe Bwana, nimekukosea sana.
Samehe, kwa kuwa hiyo ndiyo tabia ya Yesu. Hatanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania.
Yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Umebeba msalaba kwa ajili yetu wanadamu. Ulitoa dhambi zetu kwa ajili yetu wanadamu. Mateso yako Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Mateso yako Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Yesu umeteswa kwa ajili yetu wanadamu, na ukafa msalabani kwa ajili yetu wanadamu. Mateso yako Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Mateso yako Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Moyo wako umechomwa kwa ajili yetu wanadamu. Kweli umesulubishwa kwa ajili yetu wanadamu. Mateso yako Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Mateso yako Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Mikononi mwako naiweka roho yangu.
Akasema,
Mikononi mwako naiweka roho yangu.
alipokwisha kusema hayo,
Akakata roho. Yule akida alipoona hayo, akasema, huyu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Yesu akalia kwa sauti kuu,
akasema,
Mikononi mwako naiweka roho yangu.
akasema,
Mikononi mwako naiweka roho yangu.
na makutano yote ya watu
Walishuhudia, wakafadhaika, wakaenda zao wakiomba, wakapiga-piga vifua kuomba toba. Yesu akalia kwa sauti kuu,
akasema,
Mikononi mwako naiweka roho yangu.
akasema,
Mikononi mwako naiweka roho yangu.
na wote waliojuana naye
Waloandamana, walomfuata toka Galilaya kwa pamoja, wakasimama wakitazama mambo hayo. Yesu akalia kwa sauti kuu,
akasema,
Mikononi mwako naiweka roho yangu.
akasema,
Mikononi mwako naiweka roho yangu. Laumu imeuuvunja moyo wangu, imeuuvunja moyo wangu, moyo